Uongozi wa shule za St. Marcus unawatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka huu 2022 kwa wanafunzi wenye sifa za krediti 3 na kuendelea. Masomo yatolewayo ni katika combination za HGK, HGL na HKL. Masomo yataanza rasmi tarehe 16 mwezi wa 5 2022. Pia zipo nafasi chache za kuhamia kidato cha sita. Shule ya St. Marcus inafanya vizuri kitaaluma. Mfano, katika matokeo ya mtihani wa moko kidato cha sita kwa mwaka huu 2022 kimkoa, shule imeshika nafasi ya kwanza. Shule ya St. Marcus inapatikana Iwambi jijini Mbeya. Ni shule ya bweni yenye mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcus. Kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu namba 0754691038 au 0755211507 na
Kidato cha sita oye! Awi! Awa!
Mkurugenzi wa shule ya St. Marcus ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songwe Philip Mulugo amesema amesomesha watoto 660 kwa pesa ya mfukoni mwake, akiwemo kijana mmoja aliyekuwa mlinzi wa nyumbani kwake, ambapo mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ndaki afya Mbeya Amani Kalasa. Ameyasema hayo katika mahafali ya kwanza kidato cha sita, ambapo kiu yake wananchi wote wapate elimu.
Kule jimboni kwangu mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, takwimu inaniambia nimesomesha watoto 660
Makofi mengi tafadhali kwa jambo kubwa.
kwa kuwasaidia tu, kwa kuwasaidia tu. Kwa hiyo wazazi tunawapenda, mmetuamini kwa kuishi na watoto wetu miaka miwili, si jambo dogo kwa watu wazima kama hawa. Unawaendesha kama watoto wadogo, kama vile unaendesha watoto vya darasa la 4 pale, darasa la 3, muda wa kula unapanga ratiba. Jamani, wanafunzi ni kazi. Yaani hata kula tu kuna ratiba. Lakini nyumbani kwa Mr. and Mrs. Unasema tu mama, njaa inauma, hebu pika ugali leo tuwe saa 9 bwana. Leo naona njaa inauma mara moja, hebu pika chakula fulani. Lakini hawa ni ugali maharage, ugali mboga za majani na cabbage, siku nyingine wali na nyama. Ila wali na nyama nimeongeza, unajua tunakula mara nne kwa wiki eti. Kwa wazazi mnavyoona amenenepa nenepa hivi ni wali na nyama ambazo ziko St. Marcus, sio mchezo. Kwa hiyo nawapenda wanangu, mimi mwenyewe naona leo mmependeza, na waangalia hivi na waaga. Najua nimewatukana sana wiki yake. Eti kama ni matusi tu mmeala. Maana huwa wakifeli, cha kwanza namwambia mwalimu Majunga, nenda Ivumwe katafuta viboko vizuri virefu kama mimi. Leo ni siku yao. Na wanajua nilichokuwa nawafanya. Kwa hiyo hizi division 1 hazijaja kwa bahati mbaya. MC, hazijaja kwa bahati mbaya, ni uongozi thabiti tu. Mimi nimekuja kuprove watu wa chuo kikuu watajua. Hakuna binadamu asiye na akili, ila ni kuweka ratiba zao tu. Hawa wamesoma usiku, hakuna cha Pasaka tena mwaka huu tulazimisha tu Pasaka waende ndio kaenda. Lakini hakuna cha Christmas, hakuna cha Pasaka, hakuna cha Karume Day, hakuna cha Nyerere Day, si Mulugo Day, hakuna. Hawa yawezekana miaka miwili yote hawajaenda kanisani. Nilikuwa naambia Mungu nibebe dhambi hizo kwa sababu baadaye watakuja kunikumbuka. Nakuja nimwambie Mungu hawakwenda kanisani kwa sababu walikuwa wanatafutia maisha yao ya mwili na roho baadaye. Kwa sababu mwili bila roho hamna kitu, roho bila mwili hamna kitu, vyote vinategemeana. Kwa mnavyoona hawa wameiva kweli kweli. Kuwa mkoa, kuwa shule ya kwanza kwa mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa minne yenye academics. Yaani ukiacha Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Kilimanjaro na Kagera. Ni mikoa mitano ambayo mimi hata nilipokuwa naibu waziri ndio mikoa ambayo ukiipanga kirenji hivi ndio ina taaluma. Yaani watu wengi wanapenda sana kusoma katika mikoa hiyo. Na Mbeya sasa pana shule nyingi sana. Sasa ukiona vijana kama 41 hivi wameibuka wamekuwa wa kwanza kwa mkoa wa Mbeya, ujue wameandaliwa. Haleluya. Basi Mama Lwakatare alisema upepo wa kisulisuli huo uendelee, upepo wa kisulisuli mpaka siku ya mtihani, mfanye vizuri, Na ningependa hata kwenye NECTA muongoze mkoa wa Mbeya.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo, Amani Kalasa, amesema ili wanafunzi wafanikiwe wanapaswa kumtanguliza Mungu, ambapo amewaasa kutoa sadaka kwa watoto yatima.
Tafakari kwamba shule ya St. Francis wale wanaongoza mara nyingi sana kwa matokeo ya form 4. Nikaambia kwa nini na sisi St. Marcus na sisi tusiongoze matokeo ya form 6? Inawezekana. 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 Madamu malezi ambayo tumeyapata tukiwa pale shuleni, kwa namna ambavyo walimu wametulea, kwa namna ambavyo tumelelewa kimwili na kiroho, naamini inawezekana. Niwashukuru sana kwa juhudi zenu ambazo mmeonyesha katika kipindi chote cha kusoma kwenu kama wanafunzi, na matokeo yake ndio haya ambayo tumeyaona kwenye ripoti ya mkuu wa shule, ripoti ya shule kwamba kimkoa kwa matokeo ya moko kwa shule zaidi shule 50 katika mkoa wetu wa Mbeya mmeshika nafasi ya kwanza, na kwa shule za private kwa nyanda za juu kusini mmeshika nafasi ya pili. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini yote kwa sababu gani? Ya bidii za walimu wetu na sisi wenyewe na kuzingatia yale ambayo tumekuwa tukiambiwa mara kwa mara. Nimeona mfano mzuri sana walimu, namna ambavyo nilikuwa na reflect namna ambavyo hata mnavyoishi na walimu pale shuleni. Ukiona wanafunzi wako huru sana na walimu wao, wanacheza nao, maanake walimu wao wamekuwa ni rafiki kwao. Ndio maana tunapata ujasiri wa kuweza kucheza na walimu, kufurahi pamoja nao. Sina kumbuka muda zamani kucheza na mwalimu ilikuwa ni ngumu na muogopa mwalimu. Lakini mazingira haya yanaonyesha kwamba walimu na wanafunzi tumekuwa kitu kimoja. Mara nyingi sana wao na mimi nawaambiaga watu kwamba kwa mfano kama mimi nimefanya kazi kama mwalimu, nikafanya kazi kama afisa utumishi huko Sumbawanga manispaa, nawaambia watu kwamba mimi naitwa afisa utumishi kwa sababu ya hao watu. Yaani kama watu wasingekuwepo mimi singekuwa afisa utumishi. Kwa maana yake nini? Maana yake mimi nawajibika kuwahudumia hao watu, kwa sababu hao ndio wamenisababisha mimi niwepo na niitwe afisa utumishi. Nashukuru sana natambua kwamba hata walimu wetu wanatambua kwamba Mheshimiwa Mlugo bila nyinyi kuwepo yeye hana hao walimu. Na ndio maana hata walimu na wao wanafanya kila namna wawezavyo kufanya ili kuinua shule yetu na wao waendelee kuwepo. Maana kama nyie mkiondoka, maana na wao wataondoka, hawatakuwa na kazi ya kufanya. Ndio maana yake. Na ndio maana hata walimu wanajituma kwa namna yote ile kufanya ili kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao. Kwa naamini kwamba walimu wamefanya kwa sehemu ya kwao. Sasa tunawasubiri nyinyi kwa ajili ya mtihani wa mwisho. Kwa sala za watu wote ambao tupo hapa, mimi naamini kwa Mungu atakwenda kutusaidia kwenye mitihani yetu. Naamini hivyo. Na kwa tafakari kwamba kama taweza wazazi, tutafanya kitu kimoja tu. Tukaa na sadaka ya kumshukuru Mungu, kwa Mungu tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu hawa. Alafu tuwatume hawa watoto kwamba kawapeni yatima wote wale ambao wapo huko, mkawape hawa yatima kama shukrani yetu kwa Mungu, ili Mungu atufanyie kwa ajili ya mtihani wetu ambao tuko nao. Tuweke kama agano kwa Mungu. Kwa Mungu tunataka kwamba tutoe sadaka ya namna ambayo Mungu ametulia tangu tumeanza form 5 mpaka form 6. Kuna wengine matokeo yao ya form 4 yalikuwa sio mazuri, yamkini hata wazazi walikata tamaa, lakini imekuja hapa St. Mark kwa juhudi za walimu na wewe mwenyewe kusimamiwa, umekuwa na mwelekeo mzuri. Tuna haja ya kumshukuru Mungu. Wako wengine ambao wazazi wao wana uwezo, lakini wewe mzazi wako kama kupeleke St. Marcus. Kwanza asante sana wazazi kwa kuichagua shule ya St. Marcus kuwapeleka watoto. Naamini hamkukosea, mlichagua mahali sahihi. Na mimi niwaambieni ukweli, sijajua kama watoto hawa kuna kitu ambacho wamekielewa kwa namna rohoni. Unapokwenda kusoma shule ambayo kwa mfano mmiliki wake aliwahi kuwa naibu waziri, alafu ni mbunge, alafu anakuja kuongea na nyinyi mara kwa mara, kuna kitu ambacho nini kinapandikizwa ndani.
Cha kutaka naye kufikia hayo malengo. Kwa naamini kwamba kuna watu wengine ambao miongoni mwenu walikuwa na maono haya kwamba mimi natamani niwe kama mheshimiwa, niwe kama mkurugenzi, niwe kama mama mkurugenzi. Kwa mimi naomba kwamba naamini kwamba tutafikia huku. Kwa sababu gani? Ndani yetu tuliletewa, tulikwenda mahala sahihi ambapo kuna mtu ambaye ataweza akawa role model kwetu wa kutuongoza. Naamini hivyo. Kwa wazazi ninawashukuru sana kwamba mkufanya makosa kuwapeleka watoto wetu mahala pale, mlipeleka mahala ambapo ni sahihi, na tunaamini kwamba Mungu atawasaidia vijana wetu katika mitihani yao.
Awali taarifa ya shule imesomwa na kaimu mkuu wa shule.
Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kubwa kukukaribisha wewe na wageni wote katika hafla hii ya kuaga vijana wetu wapendwa wa kidato cha sita mwaka huu 2022. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya sekondari St. Marcus ni ya bweni na mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya wahitimu wa leo ni 40, kati yao wasichana ni 14 na wavulana ni 26. Historia fupi ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus yaani awali, msingi na sekondari zinamilikiwa na Mheshimiwa Philip Mulugo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songwe katika mkoa wa Songwe. Shule hizi za St. Marcus zilianzishwa mwaka 2014 kuanzia awali, msingi na sekondari kwa kidato cha kwanza hadi cha nne, na kwa kidato cha tano hadi cha sita zimeanzishwa mwaka 2020 kwa combination za HGL, HGK na HKL. Hivyo kwa sasa ni shule yenye wanafunzi wa awali, yani chekechea, msingi darasa la kwanza mpaka la saba, sekondari kwa O level ni kidato cha kwanza mpaka cha nne, na sekondari kwa A level ni kidato cha tano na sita. Matarajio yetu kwa mwaka 2024 tutaongeza tahasusi za EGM, HGE, PCB, PCM, CBG na PGM. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus ni miongoni mwa shule bora kitaaluma kwa mkoa wa Mbeya na kitaifa. Tangu shule hizi zianzishwe, kwa matokeo ya mitihani ya mock na matokeo ya mitihani ya taifa darasa la saba, kidato cha nne na sasa kidato cha sita, zimekuwa miongoni mwa shule 10 bora miaka yote katika mkoa wetu wa Mbeya. Mfano, katika wahitimu wa leo kidato cha sita walifanya mtihani wa mock wa mkoa wa Mbeya mwezi wa pili mwaka huu 2022. Shule yetu ilishika nafasi ya kwanza katika shule 53. Yaani shule za mkoa wa Mbeya zilizofanya mtihani zilikuwa 53 na shule yetu ilishika nafasi ya kwanza. Naomba tupige makofi.
Nao baadhi ya wanafunzi kwa niaba ya wenzao wametoa neno la shukrani.
Kwa majina naitwa William John Lumundu, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Niko mahali hapa ili kuziwakilisha shukrani za wanafunzi wa kidato cha sita kwa Mheshimiwa Philip Mulugo, mkurugenzi wa shule ya St. Marcus. Ndugu mheshimiwa, sisi kama wanafunzi wa kidato cha sita, kwa fadhila zako uliweza kuzitenda kwetu ni nyingi sana, hasa katika elimu. Hivyo basi tunasema asante baba kwa kuweza kutufikisha mahali mpaka leo hii tunakwenda kuhitimu kidato cha sita. Hivyo wanafunzi wa kidato cha sita, baadhi yetu tunatokea mikoa mbalimbali na tuna imani tutaenda kuitangaza shule hii katika huko tunakoenda, na kila siku tunasema kwamba tukija tukimaliza katika shule yako tutaendelea kuombea wewe pamoja na familia yako muweze kukuza kipato chenu, hasa pale mlipoweza kutusaidia sisi kiweze kukua zaidi na zaidi, na Mungu awabariki sana. Asante baba.
Asante.
Mikakati wakapanga taaluma kukazia.
Mazingira wakapanga, rafiki kujisomea.
Kwaheri ndugu zetu, kwaheri ya kuonana.
Kwa idara ya nidhamu, jioloji Pongezi kwenu walezi, hakika mmetulea.
Kwaherini ndugu zetu, kwa heri ya kuonana.
Tukaibuka vinara kwenye yetu mapambano,
Kupeperusha bendera tukaleta mapatano.
kwa maadili imara mitaani wa mfano.
Kwaherini ndugu zetu, kwa heri ya kuonana.
Tamati tumefikia, kalamu tunaachia,
Kwayo mlotuhusia kweli tutazingatia.
heshima ikawajia, msingi kusimamia.
Kwaherini ndugu zetu, kwa heri ya kuonana.
Ndugu
Ndugu zetu, kwa heri ya kuonana.
Shule ya St. Marcus imefanya vizuri katika mtihani wa majaribio ambapo kimkoa imeongoza na wanafunzi 40 wanaohitimu wameahidi kufanya vyema mtihani wa taifa kutokana na kuandaliwa vizuri. Kutoka hapa mahafali ya kwanza ya kidato cha sita St. Marcus jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.